Ziko taarifa vile vile nimewambia tunazipitia za watu ambao wachache wasiokuwa waaminifu humu ndani ya mamlaka ambayo wanajihusisha na vitendo vidogo vidogo hapa na pale. Tunataka kufanya operation, utaona wale wahusika wote ambao tunataka kufanya operation wote wana taarifa siku hiyo hiyo, halafu kesho unakuta wote wana excuse. Kuna crisis ya mafuta inatokea, tunaenda kukagua, unakuta watu wote wameshajua na wamefunga na hawapo. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya EWURA kuna watu ambao wanazo hizo taarifa wanazivujisha kwa watu, na kwa hiyo kutufanya kuwa na kazi ngumu. Na kwa hiyo tumeamua kwa pamoja kufanya mageuzi makubwa ya kupitia rasilimali watu wetu hapa, ili tujiridhishe wale tu ambao ni waaminifu tuendelee kufanya nao kazi, wale ambao sio waaminifu tuwafundishe namna ya kuwa waaminifu. Narudia kusema tuwafundishe kwa uaminifu, kwa sababu mekanizmu ipo ya kuwafundisha kwa uaminifu. Na hili nimempa wajibu huo mkurugenzi pamoja na bodi kupitia upya kuangalia wapi pana matatizo. Sasa tuna changamoto ya mafuta nchini kama mnavyojua, na sio Tanzania peke yake, duniani kuna changamoto ya mafuta. Sasa pamoja na changamoto ambazo ziko sababu ambazo ziko nje ya Tanzania, bei labda ya Platts kule kwa wazalishaji mafuta yamepanda bei, ukosekanaji wa dola, gharama kubwa za uletaji wa mafuta na hivyo. Lakini ziko sababu ambazo ni lazima tuziangalie ndani, zile ambazo zitatusaidia kupunguza mzigo kwa wananchi. Mahali ambapo tunadhani kuna vitu bei zake zimekuwa kubwa sana, ni kazi ya EWURA kupitia kufanya utafiti na kujiridhisha kwamba bei tunazochaji ni halisi. Na kwa hiyo tumekubaliana kwamba EWURA pamoja na wakala wetu wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja kushirikiana na Wizara ya Nishati tutapitia upya premium zote ambazo tunazitumia kuagiza mafuta ili tupate bei ambayo ni halisi na Watanzania waweze kupata hiyo nishati kwa bei halisi. Sisemi kwamba tunataka kupunguza bei, wala sisemi kwamba tunataka kufanya chochote. Ninachosema tupitie, tujiridhishe kile kinachotajwa, je, ni halisi? Kama tumeambiwa bei ya kuleta mafuta ni dola 200, je, ni kweli 200? Na kama sio 200, kwa nini ilikuwa inapandishwa kufika mahali fulani? Kwa hiyo tuna timu nzuri ambayo itafanya kazi. Jambo la maana EWURA kwenye upangaji wa bei. Hili ni jambo ambalo linawapa simanzi sana Watanzania kwamba kila wakati bei inapotaka kubadilika, kipindi hicho hicho utaona mwishoni pale mafuta yanaadimika, na baada ya muda bei ikitokea mpya unaona hali inarudi kawaida. Sasa huu ni mchezo ambao Watanzania hawezi kufanyiwa mchezo kwa muda wote. Ni lazima wafanyabiashara wa mafuta tujue kwamba pamoja na leseni unayopewa ya kufanya biashara ya mafuta, lengo lako kubwa ndiyo ni faida, ndiyo unataka kukuza mtaji wako, lakini wahudumie Watanzania ili shughuli za uchumi za nchi yetu zisitatizike. Zikitatizika, hutapata watu wa kununua hata hayo mafuta, kwa sababu watu hawatakuwa na fedha. Kama mtu amefunga kiwanda chake hazalishi tena. Kama mtu alikuwa na gari yake ya daladala anafanya biashara apate mtaji anunue daladala ya pili, hawezi kufanya hivyo kwa sababu hakuna nishati. Maana yake ni kwamba kwa kweli unajiumiza mwenyewe, kwa sababu uwezo wa watu kununua au purchasing power ya wananchi utakuwa unaipunguza kila siku na kuwafanya watu kuwa maskini, na mwisho wa siku wa Tanzania watakuwa ni kama watu ambao hawana mtu wa kuwasaidia. Sasa hii kazi sio ya serikali pekee yetu. Tunawaomba kabisa wafanyabiashara na wao wajue wana wajibu wa kuwahudumia Watanzania kwa leseni walizopewa, wafanye kwa uaminifu. Hakuna mafuta, tunajua volume ya uagizaji wa mafuta imepungua, lakini serikali inachukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba hiyo gap inaifunika. Na nataka niwahakikishie Watanzania, serikali imejipanga kuhakikisha kwamba changamoto ya mafuta tunaidhibiti. Hata jana mlimsikia waziri wa fedha, matatizo ya dola na kadhalika, yote hayo kuna taratibu zinaendelea ndani ya serikali. Muda mwafaka utakapofika tutakuja tuwaambie tumefikia wapi. Lakini moja, tuwatoe hofu wa Tanzania kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Watanzania maumivu ya changamoto ya nishati hawayapati na yanapunguzwa kwa kiwango ambacho kama ni lazima yatakuwepo basi yatapunguzwa kwa kiwango ambacho Watanzania hawataumia. Nimetoa wito kwa EWURA kama mdhibiti, kwanza kupitia mfumo mzima wa upangaji wa bei, kuona bei tunazopanga zinakwenda sawasawa na hali halisi. Kingine ambacho nilitamani sana tujue kwamba sasa kuna shida ya mafuta kutoka kwa wazalishaji. Wazalishaji wakubwa wamepunguza uzalishaji, lakini mahitaji ya mafuta yameongezeka. Kwa nini? Kwa sababu shughuli za uchumi huku chini zinaongezeka kila leo. Ukienda kila mahali watu wanajenga viwanda, Watu wananunua magari, mitambo mikubwa na kadhalika. Kwa hiyo mahitaji ya mafuta ni makubwa, lakini upande wa uzalishaji wa mafuta umepungua. Lazima tufikiri kimkakati, tunafanyaje kuziba hilo gap? Kwa sababu tungekuwa tunazalisha wenyewe tungesema tuongeze uzalishaji basi, lakini yule anayezalisha ndo amepunguza. Sasa kuna mpango mkakati wa serikali wa CNG, magari yanayotumia gesi asilia. Sasa kwa nini hatuongeze speed? Nimwambia EWURA tuanze na mpango huo ili magari yanayotumia mafuta, yanayotumia gesi asilia na vituo vijengwe vingi zaidi, tuweze kubadilisha mfumo wa magari, tuhame kwenye kutumia mafuta tuende kwenye kutumia gesi. Na hili linawezekana tu kama wote kama serikali tutakubali. Na nimewapa mfano hivi, tunaambia wananchi kwamba tubadilishe mfumo wa magari, kwani tusianze na ya serikali mengine ambayo tunadhani tunaweza kuyabadilisha mfumo wake akatumia CNG? Tujenge vituo vingi hapa Dar es Salaam. Magari ni mengi, matumizi ya mafuta hapa Dar es Salaam ni mengi sana. Tukipunguza hiyo volume ya mafuta ambayo yalikuwa yanatumika kwenye magari mengi tukayatumia kwa ajili ya viwanda na kadhalika, magari yakatumia CNG, moja, gharama ya uendeshaji wa hayo magari itapungua kwa sababu gharama yake ni ndogo, lakini hilo gap tutaendelea kuliziba. Sasa huu ni mpango wa muda mrefu ambao tutaendelea kuwa nao, ambao EWURA ni lazima auchukue kwa kasi kubwa na kwa namna ambayo itatupa matokeo ya haraka. Na mwisho, kwa kweli nimekuja kuwatia moyo EWURA na kuwaomba twende pamoja, tufanye kazi kama timu. Tuna kazi ya kufanya ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata nishati nafuu, wanapata maji kwa bei halisi, lakini tunapunguzia ukali wa maisha kwa sababu ya sheria tulizonazo. Mheshimiwa Rais anatutarajia sisi aliyotuteua wasaidizi wake, kipaumbele chetu na muono wetu, hata kama tunaangalia biashara, tumwangalie mwananchi wa chini kabisa aliyeko kijijini ambaye anategemea tu mipango ya serikali ili maisha yake yaweze kubadilika. Huyo tushughulike naye. Pili, tuangalie biashara hapa nchini inapanuka, kwa sababu ili biashara ifanyike inahitaji nishati, iwe ya mafuta, iwe ya umeme, iwe ya gesi asilia, inahitaji nishati. Sisi Wizara ya Nishati kupitia taasisi zetu ikiwemo EWURA tuhakikishe kwamba hilo jambo tunalifanyia kazi vizuri, ili tukuze uwekezaji, tulete mitaji zaidi kutoka nje ya nchi, ama tukuze mitaji tulionayo tayari na tuwafanye Watanzania waweze kupata ajira na tupate tax base au wigo mpana wa kikodi, tupate fedha kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Ninyi mnafahamu Mungu ametujalia uzazi, tunazaa watoto, tunahitaji madarasa, tunahitaji zahanati, tunahitaji barabara, tunahitaji huduma za afya zilizo bora zaidi, tunahitaji miundombinu ya barabara. Barabara ni kama mishipa ya damu. Kuitoa bidhaa bandarini kuipeleka Ukerewe, unahitaji miundombinu iwepo ya maana zaidi ya kuwafanya watu wafikiwe ile bidhaa kwa namna nafuu. Vitu vyote hivi vinahitaji fedha, na Mheshimiwa Rais ameweka nguvu kubwa sana ya kuwekeza kwenye miundombinu na miundombinu wezeshi ya kiuchumi ili Watanzania waweze kunufaika na tuwatoe kwenye umaskini au tuinue